Mafundisho ya leo. Bwana apewe sifa. Najua kila mmoja uko na Biblia, fungua maandiko yako matakatifu tusome kwa pamoja. Tunaanza na kitabu cha Zaburi. Fungua Zaburi 138, 138. Alafu ufungue kitabu cha Hesabu 14, Numbers. Alafu tutamaliza na kitabu cha Zaburi 146. Fungua hizo vitabu alafu tuanze tukuendelea. Baba, katika jina la Yesu na asante kwa sababu ya neno lako. Napoanza kutafsiri na alika neema kutoka mbinguni. Nguvu za shetani ubaya kupinga mafundisho ya siku ya leo, ninakataa katika jina la Yesu. Nguvu za shetani zikapate kushindwa. Kila mmoja ambaye anaenda kusikia neno hili likaweze kumjenga, limbadilike na kumlinda kwa sababu yeye ni Bwana. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Zaburi 138, tuanzie mstari mdogo wa kwanza tukiendelea. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako.
Bwana asifiwe. Biblia inatuambia kwamba tumuimbie Bwana na kumtukuza kwa sababu yeye ni mwaminifu katika maisha yetu. Kila mmoja wetu Mungu ni mwaminifu, ndio kwa sababu unapumua na uko mpaka siku ya leo. Kitu ambacho tunaweza fanyia Mungu ni kitu gani? Kumshukuru kila wakati na kumwambia asante. Hata kama umepitia magumu, wakati unaambia Mungu asante, shetani ataipika na atatoka na utapata amani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila wakati tuwe watu wa kumshukuru Bwana na kumtukuza na kumuinua.
Kwa maana amelikuza ahadi yako kuliko jina lako lote.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ako na ahadi, na ahadi ambayo ametupatia tunafaa kutimiza. Ametupatia ahadi ya kwamba tukimpenda na kuacha mambo ya dunia atatusaidia na atatupigania vita vya ulimwengu. Ametupatia ahadi tukiokoka tuache mambo ya dunia tutapata uzima wa milele. Ametupatia ahadi tukimpenda na kutenda mapenzi yake hatatubarikia. Kwa hivyo ni mzuri kushika ahadi za Bwana na kusitenda wewe peke yako na Mungu wako. Watu wameanguka, wamerudi nyuma kwa sababu wanaangalia mambo ya watu. Wewe angalia moyo wako na Mungu wako na utende vile Mungu alikuita na utende vile Mungu anakuambia, maana hii dunia imeibeba mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kaa na mtu lakini hujui mambo yake. Hiyo isikuvunje moyo.
Amen.
Kuna watu wanavaa nguo ya kondoo wameokoka na matendo yako ni mabaya. Hiyo isikuvunje moyo. Kuna watu wanakaa kanisani na usharati. Hiyo isikuvunje moyo. Wewe angalia Mungu alikuita, anataka umfanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mwenyewe ujiupime kama ni njia ambayo unaenda wachana na. Haleluya. Kama umeanza kuenda kwa kando kando, ambia Mungu akurejeshe katika njia na usimame imara na kutenda mapenzi yake. Haleluya.
Siku ile niliyokuita uliniitikia.
Wanasema kwamba wakati uliita Mungu ulikuwa na shida siku fulani na ukaita Mungu mwenyewe, umejua hiyo siku Mungu alikuitikia ama hakuitika?
Itika.
Kama Mungu alikuitikia wakati ulimuita ukiwa katika hali ngumu, mbona umemwacha? Mbona umtumikii? Wewe mwenyewe kumbuka tu, kuna siku ulikuwa katika hali ngumu sana, ulikuwa yani umeshindwa kabisa, lakini uliita jina la Bwana naye akakuitikia na akakusaidia mpaka leo uko hai kwa sababu alikuitikia. Badilika, wacha njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha njia mbaya, badilika katika jina la Yesu. Ehe.
Ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Nafsi yako ilikuwa imedhoofika, pengine ilikuwa mgonjwa zaidi. Nafsi yako ilikuwa imedhoofika kwa sababu ya ndoa yako. Nafsi yako ilikuwa imedhoofika kwa sababu ya kupungukiwa kimapato. Nafsi yako ilikuwa imedhoofika kwa sababu ya vita ambayo ulikuwa unapitia ndani. Lakini Biblia inasema Bwana alikusaidia. Haleluya. Kila mtu piga makofi. Haleluya. Endelea.
Ee Bwana, wafalme wote wa dunia Watakushukuru.
Wanasema kwamba hata wafalme lazima wamshukuru Bwana, wawache kutegemea cheo na kiburi na majivuno, wanyenyekee mbele ya Bwana na kumwambia asante. Haleluya!
Amen.
Hata kama umepewa kiti umekaa, wewe sijui ni nani, lakini lazima katika hiyo kiti umtukuze Bwana na unyenyekee mbele ya Bwana, maana anasema hata wafalme lazima wamtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe maskini peke yako utamtumikia Bwana, sio wewe mnyonge peke yako utamtumikia Bwana. Anaamrisha kila mtu amtumikie yeye Mungu aliye hai. Endelea.
Watakapoyasikia maneno ya kinywa chako, naam, wataziimba njia za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkuu.
Basi Mungu abariki maandiko. Anasema tutamwimbia Bwana na kumtukuza, maana yeye ni mkuu. Njia zake zote hakuna mule ambaye anaweza pinga. Hakuna yule ambaye anaweza funja. Bwana asifiwe sana. Mungu akisema wewe atakubariki, mpendwa, atakubariki. Akisema atakuinua, atakuinua. Lakini tuache njia mbaya. Haleluya. Wewe mwenyewe jioji na uone njia gani mbaya ambayo unatembea kwa hiyo. Umekosa hata kukaa na bibi yako kwa amani kwa sababu ya njia mbaya. Wacha hiyo mkuu ambayo imeenda kando, rudia katika nyumba yako. Bwana asifiwe. Umewacha hata kukaa kwa kanisa vizuri sababu unataka kutumia mailisi na vitu tofauti. Wachana nazo, umrudie Bwana. Naye Bwana atakusaidia.
Amen.
Haleluya. Umekosa hata kufanikiwa katika biashara sababu wewe hauamini Mungu ndiye anapeana. Unaenda kwa biashara yako na madawa na uchawi. Enda leo na maombi peke yake, na maombi itatenda miujiza, maombi itatenda ishara. Haleluya. Lakini ukichanganya mambo, ndio sababu mambo imekuwa ngumu. Maana Biblia inasema kwamba usiwe mtu wa kuchanganya. Katika kitabu cha Warumi inasema ya kwamba usichanganye maneno. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kitu gani kitakutenga na Mungu? Ni usharati, ni ulevi, ni uchawi, ni wivu, ni vitu gani itakutenga na Mungu wako? Ukipata hiyo kitu, tubu na uachane nayo na ushikamane na neno la Bwana, na Mungu atakuacha huko penye unaenda, unaenda kwa mambo mazuri.
Amen.
Wacha maadui, wacha vita, wacha maneno, lakini penye unaenda, unaenda mahali pazuri. Maana wana wa Israeli waliteseka, lakini baadaye wakafika katika nchi ya ahadi, na walipofika kwa nchi ya ahadi, maisha yao iliweza kubadilika. Hata wewe uko katika nchi ambayo ni ya mateso, ya yale magonjwa ambayo kila wakati inakuandaa. Uko katika hali ya mateso, pengine kwa ajili ya mapato yako hakuna, lakini unaenda katika nchi ya ahadi, unaenda kufunguliwa na unaenda kubarikiwa na utainuliwa katika maisha yako. Haleluya. Uchawi toka. Endelee na hiyo.
Tunaenda kitabu cha Hesabu 14, tuanzie mstari mdogo wa kwanza tukiendelea. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mkutano wote wakalia mbele ya Bwana, wakatoka machozi, wakalilia Mungu, wakamwambia Mungu wetu uko wapi? Tumeteseka ya kutosha, tumedhulumiwa ya kutosha, tumesingisiwa ya kutosha, tumepigwa vita ya kutosha. Wakamlilia Bwana usiku wote, ilikuwa tu ni machozi, wakiomba Mungu wao awasaidie. Mpendwa ambao uko mahali hapa, mpendwa ambao unasikia neno la Bwana, hebu lilia Mungu siku ya leo, lia machozi mbele ya Bwana, ambia Mungu mahali unapitia, ambia Mungu hukumu ambao unapitia. Yeye ni mwaminifu, hata kuacha uaibike, anaenda kusaidia vile alisaidia wale wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri.
Bwana asifiwe sana. Sisi watumishi tumekubali kulaumiwa. Haleluya. Maana wakati tunaambia watu kuacha njia mbaya, wanatoka wananung'unika, wanalalamika, wanasema leo alikuwa kwangu. Tukiambia watu kuacha ulevi wanasikia uchungu. Tukiambia watu kuacha ukaidi wanasikia ngumu. Tukiambia watu kuacha manyoka zao wanasikia uchungu. Tukiambia watu wawache usharati, kuacha wapenzi wao wanaona ni ngumu. Lakini Biblia inasema utawacha ndio ukuwe umeokoka, utawacha ndio uokoke, utawacha ndio ukombolewe. Haleluya. Hautasema umeokoka na matope. Bwana asifiwe sana. Hapo wana wa Israeli walipoanza kunung'unikia Haleluya. Sisi hatutakuja na kiboko, tunakuja na kiboko cha Injili.
Yes.
Tunakuja na kiboko cha neno la Bwana. Na ukisikia ubadilike, amani iwe na wewe. Ukikataa, shauri yako, maana maisha ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Furaha Yesu, haleluya. Unajua wewe kama unasema nimeokoka ama niko kanisani na unatenda mambo ambayo iko kinyume na kanisa, unajiaibisha wewe. Usifikirie utaaibisha kanisa, unajiaibisha wewe. Kama mtu ako na watoto wezi, wanasemaga watoto wa fulani ni wezi. Bwana asifiwe. Sasa wewe na Mungu wako ndio mnatukanwa. Haleluya. Anasema ona, huyu anasema ameokoka na anafanya hivi. Wewe na Mungu wako ndio mnatukana. Mimi tu ni mhubiri na kuonya, ukisikia wacha, ukikataa endelea, lakini Mungu wako na wewe mtatukanwa kwa ajili ya matendo mabaya. Na Mungu naye akiona unatukanwa, umekataa kuokoka, yeye naye ako na hukumu wake ambaye atakufanyia. Ambia mwenzako badilika. Haleluya.
Au ingekuwa heri kama tungelikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga?
Bwana asifiwe sana. Mungu amana bariki maandiko. Wakaanza kuambia Musa, sasa tunataka kuanguka. Unajua upanga wa Bwana ulianza. Hey, ulianza kazi. Ulianza kazi kwa hao watu kwa sababu ya kiburi chao. Mambo yao ikawekwa wazi kwa sababu ya kiburi chao. Walikuwa wanajificha kanisani. Mungu akawaweka wazi. Mambo yao ikajulikana. Upanga wa Bwana ukaanza. Wakaanza kufanya kazi. Haleluya. Wakaanza kuambia Musa, mbona hukutuacha? Mimi sikuachi mpaka niendelee kukuhubiria mpaka wakati utawekwa wazi na matendo yako. Kwa hivyo ni jukumu lako leo kuamua kuacha ama ungoje kiboko na kuwekwa wazi. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako ni shina shua anda huu. Haleluya. Kitu gani ambao umekwamia leo wachilia. Haleluya. Ni kitu gani kimekukatalia kama ni tabia fulani wachilia. Kuna nafasi ya kuenda mbele ya Bwana sasa. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi niko huru, huru, huru kweli. Haleluya. Kama wewe uko na kitu unajua hata ukitaka kuhubiri hiyo kitu inakufuruta. Ukitaka kwenda mbele hiyo kitu, hebu jiangalie kuna nini ambayo umekwamia. Tabia gani inakusumbua? Kukasirika kasirika tu. Hata ukiulizwa nyumbani sabuni na bibi, hasira. Bibi akitaka kuchekako na wewe utaki. Wewe mama nao hata ukiambiwa kitu utaki. Kukaa na furaha kwa nyumba yako utaki. Kutafuta tu maneno, shetani ashinde. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli wakaambia Musa, ungetuacha kule. Na Musa naye akawaambia, nilitumwa na Mungu kuwatoa, na nyinyi ndio mlikubali kuenda na mimi. Mbona mlienda na mimi na tabia mbaya, hamkuacha kwanza? Bwana asifiwe sana. Sasa Musa akasema, Mungu, mimi nilienda na nikawaambia, na wao ndio walisikia, na kumbe walikuja na mizigo yao kwa kanisa yako badala ya kuacha nje, na wakaingia na hiyo mizigo. Kwa hivyo wewe Mungu mwenyewe watai, mimi siko, niliwaonya, niliwakataza na hawakusikia. Bwana asifiwe. Kila Jumapili shoka yuko mwe. Ukitoka hapa. Haleluya. Kila wakati si unakatazwa uongo.
Yes.
Vitina ukatazwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati unakatazwa na mchungaji yoyote, mtu yoyote ambaye anakuhubiria, inafaa uchukue hatua. Chukua hatua katika maisha yako. Wacha kuchukua kama story. Chukua hatua ya kubadilisha mwenendo wako. Mungu awabariki. Nataka kuomba. Watu ambao wako na shida kwa ndoa, kuja huku mbele.
Nishike mkono Bwana.
Kuja.
Nishike mkono, nishike mkono Bwana.
Kama uko na shida kwa ndoa yako, kuja.
Baba nishike mkono Bwana. Nishike mkono, nishike mkono Bwana.
Ambia Mungu unaweza na unatenda aliyo makuu, hakuna jambo ngumu ambalo linakushinda.
Baba uniongoze Bwana.
Hata mapepo yote, maroho wote, wenye nguvu wote, Baba unawaibisha.
Baba nipiganie Bwana.
Leo futa pepo ambayo limeingia kwako.
Nipiganie, nipiganie Bwana.
Na kuamini.
Amen. Asante Yesu.
Haya, wale ambao ni wagonjwa, anaweza.
Anaweza Yesu.
Wagonjwa,
Anaweza, anaweza Yesu.
Baba,
Anaweza, anaweza Yesu. Anaweza, anaweza Yesu.
sasa ile nawashika usinichukue.
Kweli anaponya. Anaponya Yesu. Anaponya, anaponya Yesu. Anaponya, anaponya Yesu. Anaponya, anaponya Yesu. Kweli aokoa, aokoa Yesu. Aokoa, aokoa Yesu. Aokoa, aokoa Yesu. Aokoa.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya wapendwa wamenyenyekea, wanahitaji uponyaji kutoka kwako.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Baba, uwaponye siku ya leo wanapotoka mahali hapa, walete ripoti ya kwamba we Mungu wa majeshi umewaponya kupitia kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Baba, onekana pepo na magonjwa ya kila aina ndani yao, kuwatesa, kuwafunga, tunakemea na tunakataa katika jina la Yesu wa Nazareti.
Ndio Bwana. Katika jina la Yesu.
Magonjwa toka, kansa toka, typhoid toka, pepo kunyonya damu ndani yao, nguvu za majini tunaziamrisha katika jina la Yesu, majini toka, jina la Yesu toka, kwa sababu utawaponya.
Katika jina la Yesu. Ndio Bwana.
Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Amen.
Asante. Asante.